Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na watu wameweza kujitokeza kwa Mange Kimambi hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti ushahidi pamoja na vitu mbalimbali kwamba MC Pilipili anamsaliti mwanamke wake na wanawake wengine. Sasa watu wakaanza kulalamika kwamba bwana jamaa, wanaume wapewe nini jamani? Jamaa na mke mzuri mrembo, akapatiwa mtoto mzuri mrembo, lakini bado jamaa anasaliti. Unaona bwana, jamaa bado anasaliti. So watu wakaanza kusema oh, mwanamke wake hana maajabu kitandani, sijui nini nini, lakini watu wakakataa wakasema hapana, wahaya waga hamna muhaya mzembe kitandani. Kwa hiyo kila mmoja ameongea lake. Sasa kuna watu bwana ambao wamejitokeza na kusema kuwa hata wao pia walishatumiwa meseji za kutongozwa na MC Pilipili. Walishatongozwa yani kupitia DM na MC Pilipili, kwamba MC Pilipili ndo kazi zake hizo, kupita kwenye DMs za warembo mbalimbali wazuri na kuanza kuwatongoza. Kama huyu hapa anasema kwamba fataki hilo hata sio la kulionea huruma. Yakaja akasema tena fataki aswa, kanifundisha secondary school, ni muhuni hatari. Kwa sababu kwamba mimi nina DM zake na message yake ya kutosha kipindi hicho, anajifanya mchungaji na utapeli anao na hisi. Yakaja akasema yani kweli kabisa, hata mimi alimtongozaga best yangu na uchungaji wake huo huo. Yakaja akasema kwamba nilijua tu ule mkoa aliyoenda Singida, wale wa Mungu kanipa bure nitoe na hela nipate dhambi, lazima achafue hali ya hewa, vile vidada vyeupe ni hatari. Yakaja akasema njoo DM nina zawadi yako aisee. Yakaja akasema kwamba aisee, mpaka huyu kachafua hali ya hewa. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba mke mwenyewe anatafunwa hovyo, kwa hiyo hao ni bila bila. Yakaja akasema he, kumbe. So huyu hapa naye anasema na ameleta mpya, anasema mke wake mwenyewe anatafunwa ovyo. Anatafunwa tena na nani jamani? Mambo ni mazito. Yakaja akasema nisiwe mnafiki, huyu baba hata mimi chatting zake na ananitongoza walai ninazo. Anasema kwamba nishawahi kumkataa akanitoa kwenye event yake Dodoma. Hajatulia kabisa, na rafiki yangu kamtongoza hapa, hata sibishi au shahidi ninao. Unaona bwana. So huyu hapa anasema MC Pilipili alimtongoza huyu mwanamke akawa amemkataa, akamfuata rafiki yake na yeye akamtongoza vile vile. Na anasema kwamba baada ya huyu kumkataa akawa kwenye event moja Dodoma, akawa amemtoa nje. Akaja akasema sasa si umkubalie jamani. Akaja akasema walai bilahi. Anasema nilimind sana siku ile, nikawa nasema moyoni ipo siku atachafua hali ya hewa. Akaja akasema halafu anajidai akasomea uchungaji na kanisa, wakafungua na mkewe. Kwa sababu kwamba sijui limeenda wapi sasa hivi, hawaishi Dar es Salaam, wamerudi huku Dodoma. Yakaja akasema kwani ushatongozwa na wangapi mpaka umwanike hapa kakutongoza? Yakaja akasema mimi wakisha nikula, kwamba mimi akisha nikula, ila nilikuwa na utoto yule wa kwamba ila nilikuwa na utoto yule wa kwamba nilikuwa na utoto ule wa ustaa, kumbe mshenzi tu. So hapa anasema eti yeye bwana alishaliwa na MC Pilipili. Lakini ilikuwa ni kwa sababu alikuwa na utoto wa ustaa. Yakaja akasema kwamba ulipewa bure, toa bure. Yakaja akasema nilikutana naye Mlimani City before hajaoa. Tuka exchange namba na akawa anataka mambo. Sema sio mtoaji. Nikampotezea baada ya muda mfupi nikaona kachumbia. In short, upuuzi wote alikuwa anafanya.
Kwamba in short upuuzi wote alikuwa anafanya, yupo kwenye mahusiano. Nilibahatika kufika ofisini kwake Pilipili Entertainment. Naona wamekutana wote, hawana maajabu, mke na mume. Sasa kwamba hayo nayo mafala kakutongoza. Ungerara naye ungesema nyoo. Anasema kwamba ungerara naye ungesema nyoo. Kujiona tu special, sijui wanawake wana pepo gani. Kwa sababu kwamba nililala naye, nilale naye ili iweje na heshima zangu bwana mie. Yakaja akasema pia kwamba ila watu jamani wasiojiheshimu, ila watu wasiojiheshimu unawajua tu, kuja kuanza kuanikana kwenye mitandao ya kijamii kuwa fulani alinitongoza. Kwa sababu kwamba kutongozwa mpaka uje utangaze cha ajabu kipi? Kwa sababu kwamba sasa hapo sasa alafu kuwa mchungaji haimaanishi yeye sio binadamu, ana hisia na anapenda pia. Yakaja akasema pia kwamba kwa mkewe hata kwa mchepuko, ila isiwe michepuko kibao. Okay. Yakaja akasema kwanza alishasemaga hata mme wake akichepuka hana noma kabisa. Mke wake mwenyewe alitoa hiyo kauli. Kwa hiyo hapo MC Pilipili hana kesi. Anasema kwamba kwa raha zake ana enjoy. Yakaja akasema kwamba hivyo najua muda huu Yanga inacheza isee, unatutoa kwenye concentration bwana. Kwa sababu kwamba huyu hata hatumuangalii, tunajua tu ana kipilipili chake. Yakaja akasema kwamba sijui kwa nini watu wanagusa comment yangu, okay. Yakaja akasema kwamba mchungaji huyu jamani. Yakaja akasema kwamba hili si shambulio la, kwamba hili ni shambulio la kiimani. Kwa niaba ya Wakristo wote tungependa kukanusha haya madai ya uchafuzi wa hali ya hewa.